Na mimi ni Bin Laden, tumekuja kulipua kama Osama na MENEJA Dingano wa Konde Gang. Uone kechi na sisi, kuwa na sisi hapa mwanzo mpaka mwisho upate mastori mobu kabisa. Kumbuka tu kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video hii, kisha gusa kengele mara moja kwa ajili ya kutana on post notification. Punde tu Planta Media inapo drop all this shit, basi utakuwa wa kwanza kuwa updated. Bwana, be updated ndani ya Planta Media. Bwana meneja, mambo vipi?
Bana fresh.
Huru kabisa.
Yende kabisa.
Naona leo umewaka bwana.
Unajua mdogo mdogo.
Konde Gang inakupendezesha, tunazidi kunawili.
Ah, achana yeye vile vile kuna maisha mengine nje ya pale lazima yaendelee, unajua? Kesho na kesho kutwa kama upo maisha yanakuwaje? Kwa hiyo kuna maisha lazima yaendeleze nje ya pale. Maisha lazima yaendelee.
Leo siku ya wanawake duniani na hatujaona, tumepitia kwenye akaunti yako hatujaona kuposti kitu chochote kuhusiana na wanawake. Vipi? Baby mama, mama mzazi, nani nani, vipi kulikoni?
Sasa umeshasema siku ya wanawake, mimi nanyusu nini? Mimi mamangu shamzika babu.
Kuna mama watoto lakini.
Ah, huyo mtoto huwezi kumweka kwenye media babu.
Au ndo Konde Gang iko single bado?
Mimi mke wangu simweki kwenye media jamaa wangu. Ndio yale yale. Na wanakuja wenye mandinga, wenye migodi wanachukua wanapita hivi. Wengine sema mambo yetu kimya kimya. Unajua? Harakati ni mdogo mdogo. Sio kila jambo nalitoka kwenye media, sio kila jambo nalipromote. Mambo mengine yanatakiwa yawe kimya kimya.
Ingekuwa kwenye migodi basi bi mkubwa asinge move kisa lenji zile. So kumbuka tumenunua malenji, manini, maduka.
Sasa wewe tumeachana nayo kwa nini? Wewe shangaa kashapewa range, kapewa kila kitu afu bado hayupo ndani.
Unajua kwamba mapenzi sio pesa peke yake.
Ndio maana nimekuambia hivi, au sio bana? Leo siku ya wanawake, tusitake kujipa, unajua muda mwingine tunajinafikia tu. Siku ya wanawake sina tuhusu nini? Ni siku ya wanawake, acha wafurahie. Au sio bana? Na sisi siku yetu ikifika tutafurahia. Sasa mimi nimsupport nani? Mamangu mimi ashakufa. Mke wangu simweki kwenye media na siwezi kumsupport Samia wote. Na msupport kuna mambo ya ndani na mambo mengine, full stop. Haya mambo sijui ya nini ya nini ya nini, haya mambo ya dunia tu. Kama unaona sijui siku ya nini, siku ya nini, mambo ya dunia tu hayo. Kila siku sikukuu, kila siku unapendeza na kila siku unakula vizuri. Sio siku ya Eid unanipiga pilau, kwani kila siku pilau uli jamangu? Kwa hiyo tunadanganyana afu mwisho wa siku tunafungana akili kwa kisiasa zao, lakini tunajua
Ya, lakini muda kama huu nadhani Konde Gang ilibidi mpongeze Kajala kwa kuozesha mtoto wake kama superwoman wa siku ya leo.
hatuna muda na Kajala sisi. Siko tumeshatoka jamangu. Tuna focus kazi. Haya mambo mengine sio yatuhusu. Kwa hiyo kama kuna harusi, kuna ndoa, kuna mchepuko, kuna nini, hatupaswi kujua sisi.
Kwa baba lakini
Yeah, of course.
sasa ukitupa jongoo unatupa na mti wake.
Biashara imeisha. Baba wa kambo, baba wa kamzae babu. Baba wa kambo, baba wa kambo kama mama wa kambo. Muda wote saa yote unachimba mabanzi na unateswa, vitu kama hivyo. Lakini uzuri wake kwamba tumeishi nao kimpangilio mzuri mpaka tumeachana nao kimpangilio mzuri. Kwetu inatosha. Haina haja tena ya kusupport kitu chochote.
Lakini itakiwa hata kutoa hata shukrani zile au kumuishi tu katika page.
Hatuwezi kutoa shukrani wakati ndoa zenyewe za mchongo. Wewe umemwona bibi harusi? Bwana harusi umemwona?
Sasa tumemwona kwa nyuma.
Ndoa ile umemwona bwana harusi wewe uso wake?
Tumemwona kwa nyuma.
Sasa bwana harusi umemuona kwa nyuma?
Pesa nyingi sana.
Kuna ndoa ngapi duniani bwana harusi na bibi harusi wanaonekana? Wewe umeshawahi kuona ndoa duniani bwana harusi haonekani? Au bibi harusi haonekani? Alafu wako wawili.
Nasema watamuiba.
Na atamuiba.
Madanga ya kibongo.
Sasa yeye mwenyewe si mdangaji. Wote wamedangiana. Hivyo wewe bongo unavyojua wewe wakifukunywa usimjue wewe takataka. Yeye nani? Malaika au Mungu wa Mungu anajificha mbinguni, si ndio? Watu washamsoma washamjua. Au sio bana? Ndio yule yule ambaye aliachanisha penzi la Paula na Rayvanny. Watu washamsoma. Ndio maana Rayvanny kamblock ule malaya. Kamblock kabisa Instagram. Ujiulize kwa nini? Alafu kamfollow Faima.
Mama mzazi wake.
Ndio ujue yule ndio aliyeharibu penzi la Paula na Rayvanny. Ndio maana Rayvanny kamblock Paula. Unafahamu swala hilo?
Sasa jamaa si ana hela kuliko Rayvanny na Harmonize. Jamaa ana pesa nyingi.
Sijaelewa jamaa na hela kuliko Rayvanny Harmonize, nini maana yake hapo?
Yaani jamaa ana pesa nyingi kuliko
Yaani Harmonize anahusika na nini hapa kwenye swala la Paula na yaani kwa swala la Paula na Rayvanny?
Harmonize. Anahusika kwa sababu alishakuwaga baba.
Ashakuaga baba kwa Paula. Sasa alikuwa yeye demu wake ile Kajala.
Kajala mtoto wake si Paula.
Harmonize alikuwa na Kajala, Paula kana Rayvanny. Full stop. Nini kingine kinajiri hapo?
Ndio maana Rayvanny alikuwa anamuita Harmonize baba mkwe.
Mama subiri kidogo nakupigia. Dakika moja.
Nakupigia mpenzi wangu. Subiri kidogo.
Ndio maana hata katika posti ya Harmonize katika kumsema Rayvanny alisema kuna muda na kushauri kama baba mkwe, yani kama baba. Maana yake alikuwa anamaanisha alikuwa anatembea na mama wa mpenzi wake.
Na kwa nini tunapoteza muda tunaongelea ndoa ya mchongo wakati kuna vitu vya maana mjini vinavyoendelea? Rayvanny nimeshakwambia yule ni ex wake, dem kashaachana naye, akiolewa, asivyoolewa Rayvanny hapaswi kujua. Na wala haimuhusu. Haipo kiupande wake. Yule ni ex wake. Sawa? Ila alivyoona ameolewa na mtu ambaye alishamtia donda, kambloku. Mimi ndo ninachokijua hicho.
Watu Rayvanny sawa, ila watu wana stick sana kwa Harmonize. Kwa nini hajatoa hata salamu kidogo?
Tutoe salamu ya nini sasa? Sisi tunahusika na nini?
Kwani si amegombana na Kajala, hajagombana na Paula?
Ah, no, hatuwezi kutoa pointi tatu kijinga.
Kwani aligombana na nani?
Brand babu imetafutwa kwa pesa nyingi. Brand inalindwa ile. Sawa, sio kila mmoja utaposti tu. Sio kila mmoja una support. Una support nini? Sisi tuna support nini kwa Paula? Ah, okay, nikuulize siku kwa Paula tu support nini? Ndoa ipi?
Mbona mlimfungulia duka?
Kwa ndoa ipi? Ah, tumemfungulia duka kwa sababu tulikuwa tuko na mama yake.
Na ndio maana inamuhusu, kwani mmegombana na yeye?
Ah, sasa masuala ya kufungulia duka na masuala ya mapenzi, masuala ya kusaidiana ni tofauti kabisa na masuala unayozungumzia wewe hapa. Masuala ya harusi si hayatuhusu. Hayatuhusu kabisa. Viko nje ya uwezo wetu. Kajala amepata dili hapa juzi juzi hapa Bayport. Haituhusu, iko nje ya uwezo wetu. Muda wote sio umeshaisha. Na hatuwezi kutoa brand namna hiyo. Na tutoe kiki kwa staili hiyo. Wao wamefuata mfumo wa maisha yao, waendelea na mfumo wao wa maisha. Sisi tuna mfumo wetu wa maisha, tunaendelea na mfumo wetu wa maisha. Sio kila anachokitaka yule ndicho ambacho utakipata. No. Maisha yako hivyo jamangu. Ndio maana kuna vidole hivi. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Maisha yanatofautiana. Kuna mwingine kutwa mzima mlo mara moja upati. You know what I'm saying? Lakini kuna mwingine anakula kwa kutwa mara tano, mwingine kwa kutwa mara tatu, mwingine mara mbili, lakini mwingine mlo kwa kutwa haupati. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo. Na yote katupangia Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Kwa hiyo usilazimishe sisi tusupport kitu ambacho hakina mashiko. Hiyo kwetu hakipo.
Kajala alikuwa anazibiwa nyota na Harmonize, baada ya kuachana mipango imefunguka, mara Bayport, mara jana yuko Rwanda.
Sasa kwani Kajala kama dili bana nazo muda mwingi sana. Tena katika dili ambazo yeye ameshazipata bana nyingi sana. Au ipi na kushangaza wewe? Ipi tena zingine amezipata yuko na Makonde, zingine kabla hajawa na Makonde. Kwangu mimi naona kawaida tu. Na muda wetu sisi umeshaisha na wao wanapambana na muda wao. Kama hivyo mwingine yuko Kongo, mwingine ameolewa. Hayo ndio maisha yanatakiwa yaendelee. Maisha ya Harmonize yameshaisha na maisha ya Kajala yameshaisha. Kwa hiyo kila mmoja anapambana na hali yake. Sasa nyinyi mnataka kuforce vitu ambavyo havifosiki. Yaani sawa sawa nataka kumlazimisha Diamond amfage Alikiba au Alikiba amfage Diamond wakati ni vitu viwili tofauti. Nilimuona hapa juzi kati kuna management inasema kwamba Diamond hana shida kupiga collab na Alikiba. Alikiba sio timu ya kinafiki. Na ndio maana haijasupport, imekaa kimya. Na nyinyi mbona hamjazungumzia hii? Kwamba hivi na hivi, lakini kama ingekuwa amefanya Harmonize kwa sehemu nyingine basi ingekuwa kiki hapa mjini.
Ila
Hadi Diamond ameshare nyimbo ya Alikiba iko kimya.
imemboost sana Alikiba.
Imemboost nini? Imemboost Alikiba, imemboost Mwambino wenu. Sasa Alikiba imemboost nini? Wewe umeshamwona Alikiba anapendaga kiki. Na mambo yake yanaenda na muziki wake unasogea. Ila watu wanapenda kiki tunawajua na muziki wao hausogei, unabuma.
Yaani ile ngoma baada ya kupostiwa na Diamond imeongezeka views zaidi ya 200,000.
Siwezi kukubaliana na wewe. Uwezo wa Alikiba ni mkubwa sana kuliko msanii yote. Na ndio maana atumie kiki. Na ndio maana muziki wake anafanya bila kiki na una survive. Long time ago mpaka sasa hivi ameingia kwenye hii nchi ya digitali. Mnaona wasanii wetu hapa. Wao wasanii wenzetu wanatumia njia nyingi kupromo nyimbo. Wao ushaona Alikiba anafanya vitu vipumbavu kwa sababu ya nyimbo. Wewe ukisikiliza fresh, usivyosikiliza fresh, anaamini muziki wake unafika wapi. Full stop.
Ndio maana watu wanasema endelee.
Nyinyi sikilizeni muziki ambao unafika hapa Mbagala na Tegeta. Wewe ukichukua nyimbo ya Mwambino hapo ukaisikiliza hapa sasa hivi ukachukua nyimbo ya Alikiba inaishi maisha marefu ipi? Haendelee kivipi? Kwa hiyo msanii mwenye maendeleo Afrika hii Tanzania ni nani? Yaani kama mkwanja ninao ndo kuniambia.
Kimkwanja watu wanasema Diamond na atuonyeshe.
Sasa ndio kila sisi nyinyi si mara content. Mtamtaja Diamond. Lakini Diamond kama angekuwa na deal asingeweza kushare nyimbo za watu. Sawa? Msanii mkubwa huwezi kushare nyimbo za watu, onyesha uwezo wako. Yeye ametoa asali na wewe toa asali. Au kama ametoa asali na wewe toa embe. Akitoa embe wewe toa miogo. Akitoa miogo wewe toa viazi. Akitoa viazi toa mayai. Ngoma inaenda.
Kwani ni vibaya Dingano mtu kusema anaipenda nyimbo ya msanii mwenzake?
Kwa yani ni vibaya, yani kwa Mwambino alichokifanya tunajua anatafuta kiki. Maana kiki mjini hana.
Ameshare tu, ameandika my favorite song, yani naipenda.
Sawa, anatafuta kiki. Toka lini? Toka lini? Mwambino anasupport kazi za Alikiba. Lini? Lakini Alikiba tunaona sometimes akivurugwa anaposti nyimbo za Diamond, anaposti nyimbo za Rayvanny.
Harmonize, wasanii kibao wanacheza. Tumeshazoea kwa Alikiba. Yaani Alikiba ni ndogo. Yeye Mondi toka lini kafanya hivyo vitu?
Ndio ameanza.
Na wewe sasa ndo unafiki. Wewe uzee ndio unaanza kufanya hivyo mando.
Sasa kama Alikiba anashaga hadi anaimba kabisa. Yeye kuposti tu watu mnaruka kama
Sasa tumeshamzoea Alikiba ndio mtu wa kusupport kazi za watu. Kwa nani asiofahamu? Wewe ushaona Alikiba Diamond mwaka jana amepiga collab na nani? Msanii gani nani amepiga naye collab? Nje ya Wasafi. Wewe una support muziki? Ila Alikiba, Harmonize, akina Mario, Diamond huyu mwaka amepiga ngoma gani na msanii wa nje?
nani Diamond?
Nikuulize wewe, mwaka jana mwaka mzima Diamond amesupport kazi ya nje ya ofisi yake nyimbo gani? Anasupport nini sasa? Kuna watoto wanaimba hapa katikati kina Mario wanafanya vizuri tu. Ndio kwanza anakuja kuwaua kwamba alikuja akitaka nimsign.
Ila ngoma anasema nazo hazijatoka.
Sasa wana support nini?
Kina Lunya, kina Mario.
Sasa ngoma za watu wanazihitaji wafanye kazi. Wewe unakaa na ngoma za watu mwaka mmoja, miaka miwili.
Sasa kwake.
Ndio mwisho wa siku anaogopa. Anashindwa kuimprove kwa muziki. Kwa nini kama ana collab za watu wa nje ya pale, kwa nini anashindwa kuzitoa? Alafu ana support nini sasa? Nikuulize wewe mwandishi.
Labda ni misingi tu ya kibiashara, kwa sababu si mwaka jana mimi nimeona kipindi kirefu ukisema Diamond wasanii wa ndani amefanya nao wachache sana kutoka kwake.
Sasa kama unajua kabisa jamaa kwamba ana roho ngumu, sasa kwa nini tunapenda kuzungumza vitu ambavyo vipo? Ana support nini sasa? Unavyoniambia sio amesupport, sijui ameshare. Hapo kusupport hapo ni unafiki. Nikuulize wewe, hapo amesupport unafiki?
Na yeye amefanya mapenzi, hajasema kama ana support au
Huo ni unafiki. Sawa, kusupport kwenu nyinyi ambao mnataka content, si kwetu tunaona ni unafiki. Anatakiwa ingie jikoni naye atoe nyimbo, ngoma ziende. Kwani si ndio yeye ambaye Alikiba akitoa ngoma naye ametoa ngoma usiku. Akitoa ngoma akatoa ngoma usiku ili amharibie soko, si ndio? Na ndio yeye sasa hivi anakuja kushare nyimbo zake. Si unafiki huyo jamangu? Au tujibu vipi?
kwa hiyo takiwi kushare ngoma sio ya Alikiba wala sio ya Konde Boy.
Hatakiwi ya. Wewe piga collab na watoto wako ndani au kina Zuchu, na sisi tutapiga collab na ambao tuna support muziki. Full stop.
Nimeona bwana Zuchu anaendelea kulamba ubaridi kule juu. Anatetemesha.
Ubali gani?
Ngoma mpya hii.
Vipi?
Napambana.
Anapambana hali yake. Safi.
Kula ubaridi ndani ya masaa.
Si anaweza muachia uhuru. Amwachia uwanja wapambane wenyewe kwa wenyewe. Leo Zuchu, kesho Diamond, kesho Mario, wenyewe kwa wenyewe wanapigana vita. Unajua ukitaka ufaulu kwenye muziki au kwenye maisha, sawa, cheza na akili za mabosi wako. Mwisho wa siku unakuta nagomba wenyewe kwa wenyewe. Mwambino toka atweet kwamba ameachana na Zuchu. Wewe unamwona Zuchu sasa hivi yupo mtandaoni? Umeona Zuchu na kiki? Toka Mwambino aseme Zuchu ni kaka na dada. Zuchu umeona na kiki? Eh? Kwa sababu gani? Aristotle alishamshauri kina Baba Levo kina Mwijaku kufanya kazi. Acha kuchezewa na huyo mtu. Ikafika kipindi Zuchu akatukana hadi wanaume, anashindana na wanaume. Maana yake upande wa wanawake ameshapita, si ndio? Huyo mwanaume mwenzake ndo amemwambia sasa kwamba bana wewe mimi sio demu wangu. Kaka na dada. Toka Diamond atweet vile, umemwona Zuchu anasumbua mjini hapa? Au kwenye media? Wa amepoa kidogo.
Naona
Kwa hiyo bora angefocus kwenye kazi zake toka kitambo.
imekuwa trend sasa ya wasanii wote kuwa single. Toka Harmonize asema yuko single, naona watu wameamua kufuulizana kuwa single. Hadi Diamond naye anasema yuko single.
Ndio huyo, ndio unajua Makonda kawashika pabaya. Akifanike kitu bila yeye.
Naona hadi kina Romy Jons wakina Esma.
Usizungumzie ndani, mbona utoki nje? Nenda nje, ngoma ilipopokelewa vizuri. Kwanza Afrika Mashariki, Magharibi hadi mbele. Ngoma imepokelewa vizuri tu. Ngoma kali, ngoma kali kabisa, ngoma mzuri anytime. Kila mtu anatamani kuimba. Kila aliyeachwa anasema yuko single. Hata si kwa single anasema yuko single. Ngoma tu ile pale. Akina Romi, akina Esma, hao tumeshawazoea. Sawa. Kuna mijitu mingine ipo itajitokeza muda si mrefu. Itasema nayo iko single.
Ila wanasema amebahatisha, hakuwa serious na ngoma.
Nani?
Harmonize.
Amebatisha? Kwa hiyo Harmonize anapiga ngoma za kubatisha.
Ndio maana hata mwenyewe akuipa promo hivi.
Nikuulize wewe, Harmonize amesha kupiga ngoma za kubatisha toka lini?
Ndio kama hii wewe mwenyewe manager ulituambia kabisa ngoma haikuwa serious.
Nimekuambia hivi, ngoma ilikuwa special for you kwa sababu ya mapenzi. Lakini ngoma imejikuta imepokelewa na mamilioni ya watu wengi sana, ndani na nje ya nchi. Naamini hata yeye hakufikiria ngoma kama ingepokelewa hivi. Sawa. Kwa hiyo ngoma imekuwa kubwa, ngoma inapasua mawimbi. Ngoma inasumbua. Mimi sisikii kama kuna ngoma mpya mjini hapa zaidi ya Msingo peke yake.
Mimi sisikii.
Kama ya Ibra.
Sisikii.
Ibra Konde Gang.
Yaani Ibra huu muda aliotoa ngoma sio sahihi. Huu ngoma kuna huu, yani hii ngoma ya Ibra ni mzuri.
Kwa management ni mbovu.
Ila management ya Ibra kama Ibra. Kwa sababu Ibra na management yake, Harmonize na management yake. Kwenye lebo kila mmoja na boss wake, kila mmoja na manager wake. Harmonize hahusiki na wasanii wengine. Yeye ni kama CEO boss, anachukua bahasha tu ikiwa tayari hao watu wameshapitia huko.
Kwani Konde Gang ina wasanii wangapi sasa hivi? Konde Gang ina wasanii wangapi?
Nimekuambia hivi, yeye ni boss. Sio wasanii wangapi? Uliza kuna wafanyakazi wangapi? Wasanii maana yake ni wafanyakazi. Kuna wafanyakazi wengine mle ndani. Uliza kuna wafanyakazi wangapi? Sio wasanii wangapi. Sasa utamuuliza Diamond, hivi Wasafi kuna wasanii wangapi? Utamkosea. Uliza Wasafi kuna wafanyakazi wangapi? Yeye boss. Sawa, huwezi kumuuliza eti kuna wasanii wangapi. Utamkosea. Aikwambia Lavalava naye msanii wangu. Hujamwamakia. Kwa hiyo uliza kuna wafanyakazi wangapi? Umeelewa? Ngoma kubwa. Sijui napambana, sijui kuna nini hapa nini, sijui kuna ngoma. Mimi hapa katikati sioni ngoma yote. Mimi nasikia tu single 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 single. Nikiingia kwenye simu single single, nikienda kuna mapeji mengine aliendelea huko single single, nikienda Nigeria single, Ghana Nigeria single, Cameroon single, Kenya single, Uganda single, Marekani single, Switzerland single, Indonesia single, Italy single, Uturuki single. Ndio ninachokijua mimi. Kwa hiyo sijaona ngoma ambayo nazisikiliza, lakini sasa ngoma iliyopenya kwenye masikio ni single tu. Na iko wazi.
Ila Harmonize amekuja kuwapa watu sitomfahamu baada ya posti yake moja na kusema kwamba ukiona mwanamke anaposti ngoma ya single mtego.
Ni mtego. Kwani uongo?
Hata mwanaume pia ni mtego vile vile. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatutega.
Sijajua.
Ulisema kuna chuma kipo Rwanda,
Sasa hayo mambo ya ndani hayo. Mimi nimekuambia tu kipo Rwanda. Sijakwambia ni nani, sijakwambia ni mtu gani, sijakwambia yuko wapi.
lakini kwa maana hiyo hayupo single.
Nani?
Ila bado kumtaja mchuma.
Yuko single.
Sasa yupo single afu chuma kinakuwaje Rwanda? Yaani unakuwaje na mwanamke afu upo single?
Kama atakuwa na mwanamke, maana yake kama hayuko single tutamuona huyo mwanamke. Sasa umemwona mwanamke wa Harmonize? Au mwanadamu wa Harmonize? Au hata mchepuko, au hata malaya wa Harmonize umemwona?
Si bado kutambulishwa.
Sasa maana yake yuko single. Mimi sijui, wewe hujui. Atakapokuja kumweka official ndo tutajua kwamba Harmonize sasa hivi ana mtu.
Ila ni Mrwanda.
Hata kama sasa hivi nikwambia hayuko single, na hata nielewa.
Ila ni Mrwanda.
Nikikwambia hivi Harmonize hayupo single, na hata nielewa wakati ameshaweka mabango na ameshaimba nyimbo, tunaonekana mimi mpumbavu juani.
Si tayari watu washaona ni kiki ya nyimbo.
Hilo sio kiki na siko single. Toka itoke ngoma umeshamwona demu?
So wa Rwanda nani meneja?
Toka itoke ngoma umeshamwona na demu? Maana yake anamaanisha na mpaka sasa hivi yuko peke yake. Kwa hiyo kama kuna mtu au kuna kichepuko au kama kuna kimalaya, kama kuna kimbumbumbu, kama kuna kimbulu, sisi hatukijui. Sisi tunachokijua sisi Harmonize kila akiamka yuko peke yake. Bango katuwekea, nyimbo katuimbia, hatujamwona hata na mchepuko pembeni kamshika mkono. Tungesema labda da anatuongopea anasema yuko single, kumbe demu yule pale.
Kaja kukoleza.
Hatujamuona.
Ana miezi 4 hajagusa.
Ishi ndogo tu kwa wanaume, tofauti na wanawake. Mimi hapo ninavyonyoja sasa hivi na miezi zaidi ya 3. Mke wangu kasafiri, yuko Zanzibar anamalizia elimu yake. Niko peke yangu mimi na siwezi kumcheat. Na mwezi wa 3 toka ondoke. Sijawahi kucheat. Yaani ni hayo ni maamuzi tu. Ukiepuka tuna starehe za anasa za hapa na pale, klabu, bar, wapi na wapi, huwezi kushawishika na mambo ya wanawake. Lakini ukijua kabisa mkeo hayupo, unaenda klabu, unaenda bar, hapo lazima utapata gube gube tu.
Meneja Zanzibar ni hapo.
Yeah.
Na Zuchu.
Of course.
Kwa bibi Paji.
Yeah, anasomea uandishi wa habari mke wangu. Anamalizia kozi mwaka huu.
Shida kuvuka maji kweli?
Ana malengo yake na mipango yake. Sasa mimi nivuke maji nikafanya nini wakati yeye yuko kozi? Nikamharibia siasa zake. Nataka apambane ili aishi vizuri maisha yake baadaye, sio mimi, yeye na familia yake. Mimi uwezekana kesho na kesho tukapigana chini. Kwa hiyo yeye elimu yake itamsaidia na watoto ambao tumepata.
Watu wanaposema siku ya wanawake na wanaume wanaenda kazini, hii scenario unaichukuliaje hii kauli ya wanawake na wanaume wanaenda kazini?
Siku ya wanawake na wanaume wanaenda kazini lini?
Si kama ya leo.
Waenda kazini? Sasa sio umeniambia siku ya wanawake leo. Sasa kuna siku kuu watu wanaenda kazini?
Leo naona Yanga wanaenda kazini kuwakilisha kwa Mkapa.
Ule mchezo na kazi, lakini haihusiani na mambo ya serikali.
Si ndo kazi lakini.
Labda nilijua labda unaniambia mambo ya serikali sawa. Kumbe mpira.
Mpira burudani. Kazi lakini mpira burudani. Nilijua labda majukumu ya Mama Samia.
Toka leo.
Wapi?
Kap.
Hapa tunazungumzia mambo ya Harmonize na Diamond, tuzungumzie mpira. Mambo ya mpira nitafute.
Ila Harmonize ni Yanga.
Of course, na mimi mwenyewe Yanga, umeona hii? Ila mimi sio pweza wa Uingereza au wa Ujerumani kwamba eti naweza nikatoa utabiri. Sio kuonekana mchawi kama unavyoongopa watu wengine. Hapa tunazungumzia mambo ya Diamond, Harmonize, Zuchu na mambo ya muziki. Mambo ya mpira nitafute. Au tukutane Taifa saa 1 tuhojiane mambo ya mpira. Sasa hapa sijavaa hata jezi, tunaniambia vipi mambo ya mpira? Tunaonekana mnafiki. Au tunaonekana ile mshika mawili
Unajiogopa.
kama ya Manara. Kwa Diamond kwenye muziki yupo, Yanga yupo, anahangaika. Wakati sisi tunamjua kwenye Yanga. Kwa Diamond kuna vitu tu.
Mbali na Harmonize kuondoka Wasafi, lakini kuna heshima inabidi apewe pia. Lakini tunaona kuna vijana wengine wanamkosea heshima ambao wametoka pale Wasafi. Unawaambia nini ili wafate mkondo wa Harmonize? Nazungumzia kina Lukamba ambao wanamkashifu Diamond kwa sijui unakula makombo, unafanya hivi, unafanya hivi. Hatujawahi kuona kina Harmonize wanamvunjia heshima kiasi hiki. Unawashauri nini vijana?
Sasa umeshaambiwa kwamba aache kula makombo. Yeye si msanii mkubwa. Kwani anachukua mics wa video kamera yake?
Ila ni video tu ile.
Ipi?
Si ile wanakula bata Dubai nini.
Zuchu muda yuko wapi?
Zuchu kuna project zake Bongo, si ashaachana naye.
Kwa hiyo alimchukua demo akaombe picha kwa Chris Brown pale leo. Hai, Chris Brown yuko mbali, yeye anaomba picha. Kwa hiyo alimchukua ili mradi akatrendi. Si ndio? Alijua Zuchu Ulaya hawezi kutrendi. Si ana face ya kutrendi. Kwa hiyo akamchukua akatrendi. Issue ni kwamba aache mambo ya kijinga. Sawa, atafute piskari atulie. Zuchu si yule anamkosea nini mtoto wa watu? Sasa amesema ampendea kifua. Baki na Zuchu tu. Mambo ya kuhangaika sasa hivi ana mpango. Kwanza magonjwa sasa hivi yamekuwa mengi. Tulia sehemu moja, tulia sehemu moja. Ukiona hii sehemu haieleweki, piga chini, chukua sehemu nyingine. Full stop. Mambo ya kuhangaika sasa hivi hamna. Ah, bwana Harmonize katulia sasa hivi.
Harmonize kama angetulia, tumeona katika WhatsApp status yake juzi ameshare vipimo vyake vya virusi vya ukimwi akiwa anapima. Sasa kama hajafanya mapenzi miezi 4 na yuko single kwa muda mrefu, inakuwaje anakuwa na wasiwasi huo? Unajua kupima ni wasiwasi.
Alivyoachana Kajala hakuweza kwenda kupima. Alikuwa busy. Sawa. Muda ulivyofika, time ulivyofika, hisia za ala zilivyomwambia nenda kafanye check up, kaenda kufanya kwa kitu. Mimi sioni kama kuna tatizo. Kwani kuachana mwanamke hata kama kwa mwezi mmoja ukaenda kupima kuna tatizo? Leo mimi nimekuambia nina miezi mitatu sijachiti kwa mke wangu. Naweza nikaenda kupima leo ukimwi kawaida tu. Na ukimwi unapima muda wote saa yote. Hata kila baada ya wiki una uwezo wa kwenda, hata kila siku una uwezo wa kwenda. Kwa sababu hamna vipimo vya ukimwi vinaweza kukupa majibu papo kwa papo. Kuna sehemu husika vinakupa papo kwa papo. Unaweza ukaenda ukaambiwa njoo baada ya mwezi mmoja, njoo baada ya wiki mbili.
Bongo anakuambia unachokitafuta utakipata.
Nani?
Bongo.
Wanamwambia nani?
Sio unapima kila siku.
Sio bongo, si ndo kazi yao kuongea vitu vya kijinga. Ina maana wewe utakao wasikiza ubongo wanachokiongea.
Pima mara moja mara mbili hauna, unataka kuhakikisha nini? Ushaambiwa hauna.
Si mwili wa kwake. Mwili wa kwake, afya kwake. Mwili wa binadamu, wewe unajua mwili wa binadamu unatakiwa unywe maji lita 5 kwa siku. Unafahamu swala hilo? Wewe unakunywa lita 5?
Napiga mbili.
Mimi na lita 5. Lakini kwa nini wewe unakula 2, mimi nakula 3? Huyu anakula 1. Ni sheria hiyo kiafya. Lakini uone Mwenyezi Mungu hata kama usinywe maji bado ana survive na wewe unaenda. Lakini science inatuambia maji lita 5 per day. Maji lita 5 hata uwezo wa kula hauna. Watu wanakunywa maji kombe kimoja anapita hivi. Watu wanakunywa maji kombe kimoja hata chakula ajayo kesho, kesho kutwa. Ana haki kwa sababu vipimo vya ule ugonjwa, si ndio bana, havikupi papo kwa papo.
Lakini meneja, watu wanachojadili kwamba ni yeye alikuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa na wanawake wengi labda au mwenzake.
Unaweza ukaambiwa njoo baada ya wiki. Kupima ni wasiwasi ndio. Hata wewe ukienda kupima maana yake una wasiwasi na afya yako.
Na alikuwa na wasiwasi na yeye mwenyewe au mwenzake Kajala.
Hata ukiumwa malaria, ukaenda kupima maana yake una wasiwasi na unachokiumwa. Si ndio?
Sababu sichomeki neti.
Ukikohoa, si ndio bana? Ukienda kupima maana yake unaenda kucheki afya yako. Koo liko sawa? Kama liko sawa maana yake yule utakwambia bana liko sawa, chukua vidonge fulani, sindano fulani. Kuna tatizo.
Sasa nini kilikuwa kipo sawa ndio maana akaenda kupima?
Ndio maana sasa yeye kwa upande wake amekuambia afya yake hakuiona iko sahihi. Sawa, baada ya kuachana na yule mwanamke. Akaenda kupima ili ajiridhishe hata atakapoanza mahusiano mapya basi iko negative. You know what I'm saying?
Tunataka kujua tatizo lilikuwa kwa mwenzake au kwake yeye. Sababu hapo ni inahusisha pande zote mbili.
Sasa mimi sitaki kukwambia kwamba kwa sababu mimi sikuwepo kwenye mambo yao. Mimi ninachokijua jamaa akapima. Na zaidi ya kupima, maana yake anaboresha afya yake ili hata huyu anayekuja Hata kama nikawa namfahamu lakini siwezi kudili mambo yake binafsi.
Ila unamjua Harmonize, unashinda naye.
Yaani husu mimi. Sawa? Lakini kwamba anatumaanisha kwamba au anatuaminisha kwamba yupo karibuni kumpata mwenzie. Ndio maana anapima ili athibitishe. Hata anayekuja ajue kabisa anakuja sehemu salama. Ndio wanaume watakao vile. Wewe mwanaume ukapata ukapima unapita hivi. Kuna wanaume wengine hapa ukiwaambia swala la kupima mnagombana unajua. Yaani hawaelewi, hawaambiwi. Ukapima naye. Wewe toka na mwanamke hapa leo, mtokee hapa mwanamke mzuri tu, hata kama bana mimi sawa nimekuelewa, lakini mpaka tukapime. Wewe utaenda kupima
Unajua nakwambia labda upime machozi.
kwa dunia sasa hivi, kama pima machozi au ipime simu yako, network inapanda au ipande. Dunia sasa hivi kumwambia mwenzako tukapime, huo ugomvi ujue. Vita kubwa sana hiyo. Dunia isharibika hii.
Watu wana complain kwa nini hajajipiga na selfie, yani kwamba inawezekana vipimo sio vya kwake. Sasa kaeka tu kidude
Hayo yote ya nini? Hayo yote ya nini kuweka laani maisha yake? Wao mbona waweke laani maisha yao? Wana wadudu wao wapo.
kama kaamua kushare na watu, ni public figure unajua.
Yeah, of course, lakini ndo ameshakwambia kwamba yuko vile. Sasa unataka kuhoji nini?
Yaani katuma tu kidude.
Haya mambo mengine ni kuachia mafansi waoji, yeye wala yamuhusu. Anapotoa ngoma mzuri hapa, anatoka na matusi. Kabisa ameenda kupima ameposti vile, unategemea nini?
Sema je, angekuwa nayo pia, angekuwa nao angeposti.
Angeposti, si msanii yule. Kitu gani kwani asiposti? Amemtaka Kajala hapa mara ya kwanza, ameomba samahani, mmemwona chizi. Kajala karudi. Ameondoka hapa, Kajala amemwona chizi. Ameweka single again hapo bango lake, amemwona Taila. Hao ndo wabongo. Kwa hiyo wabongo au mafansi wana haki ya kuongea chochote wanachojisikia. Simu za kwao, bando la kwao. Wao unamwamulia mtu kufanya anachokitaka. Afanye anachokihitaji. Kikubwa kazi imeenda. Au alichokiposti au alichokifanya kimeshaonekana kwa jamii, full stop. Hayo mambo mengine tuachie mafansi. Watukane, wafanye nini, wafanye nini. Muda wao.
Takwimu za sensa zinasema wasichana wako wengi zaidi kuliko sisi wanaume hapa Tanzania. Na kidunia pia rekodi iko hivyo hivyo. Sasa unaonaje kukaa single ni kitu kibaya sana, na ukizingatia sasa hivi watu ukiwa tu single wanaweza wakapeleka mawazo pabaya. Nadhani sasa hivi unadhani unajua wanaume kwa nini wanasema tumebaki wachache.
Si hatuendekezi ngono kwetu kwanza cha kwanza. Sisi tunafundishwa na maadili. Alafu si kwetu kila nyumba chuo cha madrasa. Kila mtaa chuo cha madrasa. Maana yake wanaoepushia watoto kwenda sehemu tofauti tofauti.
Watoto wa wachungaji na mashehe.
Mimi nimetokea Mtwara. Sawa. Unajua mkoa wa Lindi? Wa Ilesi. Mkoani kule. Kule ndo mtaa wangu. Lakini kule kila mtaa madrasa. Yaani si kwetu kusini, kila mtaa ni madrasa. Kila mtaa ni madrasa. Kila mtaa ni madrasa. Maana yake tumeshapewa madini kibao. Na tumeshawasomea dini ya watoto wa kike, udhaifu wao ni nini? Wanahitaji nini? Hawataki nini? Wametoka ubavu wa kushoto jamaa wangu. Mimi nimeshawasomea vizuri. Ah, nisumbue mtoto wa kike. Mimi mtoto wa kike hata kama nikimwona pale.
Kifika mjini mnabadilika.
Ah, no, tunabadilika nini? Elimu ni ipo pale pale.
Ndio kama hizo zimataa nini?
Elimu yangu mimi iko pale pale jamaa wangu.
Kuku na mayai yake.
Elimu ya dunia haiwezi mimi kunipeleka lesi na elimu ya ahera. Elimu ya Mwenyezi Mungu kwangu imeniingia vizuri, naifanyia kazi vizuri. Na hata kama nisivyoifanyia kazi lakini najua kama hiki ninachokifanya ni kibaya, ninachokifanya ni kizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu namshukuru kwa hilo. Kwa hiyo najua ninachokifanya. Kwa hiyo sisi tumefundishwa, tuna uwezo kukaa hata mwaka, miezi 6, yaani ndogo sana. Wapo wengi, wewe umetoka kuongea hapo kwamba wanawake ni wengi kuliko hata sisi. Hasa kwa nini mimi nihangaike wakati wako wengi? Na kwa nini mimi nishindwe kukaa kimya wakati wako wengi? Nikiamua kufungulia bomba ndafungulia bomba, sio kwa kibao tu. Sio umeshaongea hapo. Na nikiamua kustiki na stiki, ishi ndogo tu.
Sisi wanaume tumebaki wachache.
Hatuendeshwi na hisia za mtoto wa kike. Hatuendeshi na hisia za wadangaji. Hatuendeshi na hisia za mwanamke ambaye naamini kabisa huyu atakuniua. Mwanamke wa kutuua tunamjua, mwanamke mbovu tunamjua, mdangaji tunamjua, wa kuzaa naye tunawafahamu, wa kuoa tunawafahamu.
Ding'ano, nielewe.
Tofauti sisi.
Nielewe vizuri.
Nimeshakuelewa.
Wanaume tumebaki wachache. Kwa hiyo usipokuwa na mwanamke watu wanakuhisi vingine kabisa.
Of course wacha waendelee tofauti. Wewe chochote kile. Lakini Allah na mimi ndo ninachojua. Sasa wewe ukilisi, mimi na Mungu wangu nikimwomba Mungu wangu, na Mungu wangu anajua ninachokifanya. Wewe utanisulubu mimi? Utanisumbua nini kwa mfano?
Chafua brand.
Brand ya nani? Brand yangu mimi Mwenyezi Mungu Allah aliyonileta hapa na atanitoa. Haya mambo ya dunia nisumbue mimi? Haya mambo ya dunia tunatengeneza wenyewe na Allah hataki. Sasa unaniambiaje eti brand tunaiharibu? Brand ni Allah jamaa wangu. Aliyonileta na atakayeniondoa. Aliyeniletea pumzi yangu na yule ambaye ataichukua. Hamna brand hapa. Huyu ni shetani tu na maisha mjini.
Wewe ukitaka kupata brand nenda msikitini au kanisani. Hiyo ndio brand yako jamangu. Na ndio tochi yako hiyo. Haya. Haya mambo ulimwengu tu. Watu tusisumbuane. Na hata nimkute mwanamke pale wala ndo kwa napita kushoto. Sina hisia hizo za kipumbavu pumbavu mimi. Sasa ukiwa na hisia kama hizo ndio wale wanalawiti watoto, wanakaba kuku, wanabaka kuku, ndio wao wanaoongelea wewe hapo. Kwamba mtu akaa miezi 6 wanawake wengi na kuwaje kuwaje, watakuhisi vibaya. Why? Kuna watu hapa wanabaka kuku huyo. Kuna walimu huko wanabaka watoto wadogo tu, wanafungwa miaka 30 au? Si ndio? Hao ndio watu ambao tunaweza tukawazungumzia kwamba hawako sawa kisaikolojia.
Meneja, kwa kumalizia, clip zako na maswali mengi nimekuwa nikihojiwa sana. Unapatikana kwa jina gani Instagram ili watu wakakufuate na wakufollow kule wakuone?
Wakiniona YouTube inatosha. Sio kila blog watakiwa kufahamu. Maana kuna watu wengine sio watu wazuri. Sawa. Kuna watu wengine sio watu wazuri. Na sema mjua meneja Dingano ni nani. Labda huyu anataka kunitafuta na laki. Unaelewa? Kwa hiyo Instagram yangu ni Meneja Dingano. Full stop. Sina FB, sina kitu chochote. Mimi ni Instagram basi na Twitter. Instagram Meneja Dingano, Twitter Meneja Dingano. Shule unayo tukutane Twitter. Shule una twende Instagram tukatukanane. Ila Twitter ni dunia jamangu. Tunakutana wanaume tunajielewa kwa. Sawa? Yeah, kwa hivyo mimi FB mtandao wa watoto situmii.
Asante kwa muda wako.
Shout out. Tuko pamoja.